Hello.
Mahujaji wa matumaini
Pamoja katika sala.
pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Na asante sana kwa wakati.
Kasanti.
Radio Maria nawapokea nikiwa maeneo haya ya Karen na nawapata vizuri sana.
Huyu ni nani?
Huyu ni Shambah wa Shambah.
Mkulima. Mkulima, how are you?
I'm good. Ndio natoka shambani I say.
Ndio umetoka shambani? Asanti sana. Kwako utaongeza jambo lipi kuhusu Bikira Maria msaada wetu wa tumaini?
Ya Bikira Maria, hata wimbo umeshasema kwamba ni nyota ya matumaini. Na mimi niambie tu wasikilizaji ya kwamba tumejifunza mambo mengi kutoka kwa huyu mama. Kwanza ni mama yetu sisi wote. Licha ya kwamba pia ni mama wa Yesu Kristo ambaye ndiye mwokozi wetu. Kwa hivyo inatupa nafasi sisi ama ametupa nafasi sisi kumuita mama. Na kwa sababu hiyo sisi pia tunahesabika kwa wale walio watakatifu, wale walio wateule, wale walio wake Bwana wetu. Lakini kando na kusema kwamba ni mama yetu sisi wote na tumepewa nafasi ya kumuita mama, cheo ambacho ni kikubwa zaidi, anatufundisha mambo kama kumtumaini Mungu katika kila hali. Maria alipopokea ujumbe wa malaika Gabrieli kuhusu kuwa mama wa Yesu, bila kujua yote yatakayotokea baadaye, yeye alijibu tu kwa kifupi akasema, tazama mimi ni mchakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hivyo anatufundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu hata wakati hatuelewi njia zake. Na pili ningesema tu kwamba kuna kusubiri kwa subira. Anatufundisha kusubiri kwa subira, kwa maanisha kwamba maisha ya Mama Bikira Maria yalijaa nyakati za kusubiri na kutafakari sana. Alisubiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo, akasubiri huduma ya Yesu Kristo, na hata wakati wa ufufuko, watu wakisubiri ufufuko wake Yesu Kristo, Maria alikuwepo kusubiri ufufuko wake Yesu Kristo. Hivyo basi, kwa kifupi, anatufundisha kuwa matumaini ya kweli yanahitaji uvumilivu. Tunastahili kuvumilia, kuwa na subira. Na tatu, ningesema kwamba anatufundisha kudumu katika majaribu. Sisi kama binadamu kuna mambo mengi sana, lakini watu wanachoka mioyo mapema. Bikira Maria anatufundisha kudumu katika majaribu haya. Chini ya msalaba wake Yesu Kristo, Mama Bikira Maria alisimama imara akishuhudia mateso ya mwanao. Na hivyo anatufundisha kutokata tamaa hata tunapokumbana ama kukutana na maumivu, huzuni na changamoto za maisha ya kila siku. Na nne pia niseme ya kwamba anatufundisha pia kuwaombea wengine. Sio kuwaombea tu kuwaombea, lakini kuwaombea yaliyo mazuri. Kuwaombea ufanisi, kuwaombea kushiriki pamoja, kukaa pamoja kama familia moja. Hiyo ninaipata katika harusi ile ya Kana. Ulisikia watu walienda kwake wakamwambia mvinyo umeisha. Hivyo basi Maria aliona hitaji la watu na kumwendea Yesu Kristo kwa sababu alijua Yesu Kristo anaweza tenda kitu. Hivyo basi anatukumbusha kuwa watu wa matumaini pia ni watu wa sala na upendo kwa wengine. Tusiwe tu tukijiombea sisi wenyewe kwamba mimi kama Lucy, mimi kama Shamba, mimi kama Maria Wanyoike, mimi kama sijui nani nani, tujiombee sisi wenyewe tu. Hivyo basi anatufundisha kuwaombea wengine pia mambo mazuri na pia kukaa katika upendo. La mwisho ningesema kwamba anatufundisha kumfuata Kristo daima. Maana kupitia katika rozari yako ambayo umesoma saa 1:30 hapo nikikuuliza, anatufundisha kufuata Kristo. Rozari hatusomi tu rozari kwa sababu ya kusoma. Hatusemi tu salamu Maria kwa sababu ya kumsalimia tu. Hatumwambii tu atuombee wakati wa sasa na wakati wa kufa kwetu. Lakini anatufundisha kupitia rozari hiyo ya kwamba tunastahili kumfuata Kristo daima. Na hivyo basi katika mafundisho yake Maria anatufundisha kwamba Hakufundisha Maria hatuambia kwamba yeye twende kwake tu peke yake. Lakini anatufundisha kuelekeza kila kitu, ama anaelekeza kila mmoja wetu kwa Yesu Kristo. Ndio maana katika ile harusi ya Kana anasema lolote atakalowaambia fanyeni atakavyosema tu.
Fanyeni.
Kwa hiyo matumaini ya Kikristo yanapatikana kwa kumfuata Kristo peke yake. Kwa kifupi niseme tu Bikira Maria msaada wetu ulivyosema wa matumaini, anatufundisha kwamba hata katika giza la maisha sisi tunaoamini kwake kwamba ndiye mama yetu na ndiye mama mwokozi wetu Yesu Kristo, tunapaswa kuendelea kumwamini Mungu, kusali kwa Mungu, kuvumilia katika Mungu na kutazama mbele kwa matumaini, kwa sababu Mungu huwa mwaminifu kwa ahadi zake.
Kabisa.
Kwa hivyo Wakristo wote, watu wote wanaponisikiliza ama wanapotusikiliza tukiongea leo hii, wajue tu ya kwamba Mama Bikira Maria anatufundisha kwamba sisi tunapaswa kuendelea kumwamini Mungu, kusali kwa Mungu, kuvumilia katika Mungu na kutazama mbele kwa matumaini siku zote, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na hawezi kuahidi kitu ambacho hataweza kukifanya. Sisi tusipoweza kufanya, Mungu anaweza kufanya. Basi nimalizie hapo tu, labda nipe wasikilizaji nafasi na wao wachangie changie, maana sisi wote wasikilizaji tu.
Asante sana. Fabiola wa Adriva anasema Shamba asalimike sana.
Asante.
Na pia Maria Wanyoike anasema good night to Shamba wa Shamba Gardener.
Gardener tunaendelea kufanya kazi tu huku pembeni pembeni.
Asante sana Shamba, we na jioni tulivu.
Mimi nitakuwa na usiku mwema tu, nitalala kama katoto kadogo, kama malaika tu.
Na usalimiane upande wa Kaire.
Na wewe pia wakati ukifika ulale kama katoto kachanga.
Amina.
Na wasikilizaji wote popote pale walipo, basi tu Mwenyezi Mungu awakumbuke usiku huu na awashushie malaika walinzi wawatunze usiku huu mpaka watakapoamka asubuhi na kuenda kuchakura chakura wakitafuta vya kwao.
Asante sana Shamba.
Asante.
Wena jioni tulivu na wiki nzema.
Asante sana. Niko tu hapa karibu na maeneo ya Radio Maria, maliza kazi nikupeleke nyumbani.
Asante.
Niko tu maeneo haya haya nazungumzia tu hapa karibu karibu.
Shukrani. Asante sana mpenzi msikilizaji, huyo ni Shamba wa Shamba ama The Gardener. Jioni ya leo amesema huwezi zungumza ya mama mimi nikiwa hapa. Najua wale ambao unadunganga shindano hivi alafu wanasema hata unidunge aje mimi nitaongea. Shukran sana Bikira Maria, msaada wetu wa matumaini. Mpenzi msikilizaji, nitatamatiza na kusema ya kwamba mfano wa Bikira Maria unatufundisha kwamba tumaini la Kikristo sio kutarajia kwamba hatutapata matatizo, ni kuendelea kumtumainia Mungu na kufanya yaliyo mema hata katika nyakati za changamoto. Tunapokosa kazi, tusikate tamaa, tuendelee kutafuta fursa kwa bidii. Tunapoungua, tutafute matibabu, tuwategemee wataalamu wa afya na tuombe Mungu atupe nguvu. Tunako kabiri migogoro ya kifamilia, tuchague msamaha, mazungumzo ya upendo badala ya chuki. Tunapofanikiwa, tubaki wanyenyekevu na tayari kuwainua wengine. Kwa njia hii tunaiga fadhila ambazo Maria aliziishi na tunaendelea kuelekezwa kwa Yesu Kristo ambaye ndiye msingi wa tumaini letu. E Bikira Maria.